Mwezi huu wa tano wakulima wengi wanaanza kupulizia pembejeo nani viuatilifu katika maeneo mbalimbali kwa maana ya kutumia pembejeo. Kwanza niseme kwamba tunavyo viuatilifu vya kutosha kwa ajili ya msimu ujao. Tulibahatika kwamba tulikuwa tumeagiza mapema kabla ya janga la corona lijatokeza, maana mara tungekuwa na changamoto kidogo. Kwa hiyo kwa mfano kwenye upande wa salfa mpaka sasa hivi tuna kiasi cha tani 25,000 wakati mahitaji ni tani 30,000. Na katika pamoja na kwamba kuna tofauti ya tani 5,000, lakini matumizi ya miaka yetu imeonekana kwamba hatutumii zaidi ya tani 10,000 15,000 za salfa kwa mwaka. Kwa hiyo tunayo salfa ya kutosha kwa ajili ya msimu unaoanza. Kwenye upande wa viuatilifu vya maji, mahitaji ya viuatilifu vya maji ni lita 350,000. Lakini mpaka tunavyoongea tukichanganya viuatilifu ambavyo viko na bodi ya korosho, wasambazaji binafsi na wafanyabiashara, tuna lita 1,200,000. Kwa hiyo tuna viuatilifu vya maji vya kutosha pia. Kwa hiyo viuatilifu vipo na tayari vimesha kusambazwa, wasambazaji binafsi wameshaanza kusambaza, na kwa hiyo tayari vipo vinapatikana, na si bodi ya korosho tunasambaza pia. Baadhi ya wakulima wamekuwa wakitaka kwamba wakopeshwe. Labda nianze kwanza na msimu uliopita. Msimu uliopita kulikuwa na changamoto, wakulima wengi walikuwa hawajalipa madai yao ya serikali ya mwaka 2019 ambapo serikali ilinunua korosho. Kwa hiyo sisi kama bodi ya korosho kupitia Wizara ya Kilimo tuliweza kukopesha pembejeo kwa wakulima. Kuna maeneo wamelipa vizuri sana, kama maeneo ya Masasi na Nyumbu wamelipa vizuri sana, zaidi ya 80%. Lakini kuna baadhi ya maeneo kama vile Nanyamba na Tandahimba ambao walichukua mikopo mikubwa sana, malipo kwa kweli hayajawa mazuri. Kwa mpaka sasa katika kile kiasi, katika ile bilioni 2.3 tuliyokopesha bado tunadai takribani bilioni 1.4 bado haijarudi. Jitihada za kukusanya bado zinaendelea na tutahakikisha mpaka tunapata fedha zote, kwa sababu ni jukumu letu. Zile pembejeo zilikuwa ni za wazabuni, kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunaweza kulipa yale madai ya wazabuni. Kwa hiyo niwahimize tu wakulima kwamba wale ambao wanadaiwa zile pembejeo za mwaka jana wahakikishe wanazilipa. Mwaka huu tunataka tukopeshe pia pembejeo kupitia vyama vikuu, lakini nataka niwaambie wakulima wale wote ambao watakuwa walikopa mwaka jana hawakulipa, hatutaweza kuwakopesha tena. Naomba nirudie tena, wale ambao walikuwa walikopa msimu uliopita na wakashindwa kulipa na hawakuwa na mpango wote wa kulipa hizo pembejeo, tunaendelea kuwafuatilia, hawatakopeshwa pembejeo. Kwa hiyo ni wasihi wakulima, kama unataka kuingia kwenye mpango wa mwaka huu wa kupata pembejeo, basi ni lazima uhakikishe kwamba unalipa madai yako ya nyuma. Wakulima wameshaanza kulima sasa mazao ya ufuta na mazao mengine wanaanza kuuza. Kwa hiyo tuwasihi wakulima wote waliokopeshwa walipe pembejeo. Kwa hiyo kwenye upande wa pembejeo, huo ndio mpango ambao tunao. Tumeanza kusambaza kwa njia ya fedha taslimu, lakini pia tunaandaa mpango wa kuweza wakulima kupata pembejeo kwa njia ya mkopo. Lengo letu ni kuongeza uzalishaji.